My brother Dully Sykes, si ndio? Shout out to him. Actually mimi huwaga nafanya kuimba pia, yani ukiacha kama piano hivi nafanya kama na rap na vitu kama hivyo. Huwa naimba na nini na nini na nini. Nakumbuka siku moja niko studio yake, studio 4.12 Dhahabu, nadhani ilikupo Tabata. Bro anajua mimi naweza kuimba. Aliniuliza hivi, wewe kwa nini uimbi? And I remember it was maybe 20 20 something, labda 2020 au maybe it wasn't 2020, it was maybe 2019, 2018, something like that. Lakini back in the days. Kwa hiyo wakati nipo kule, nipo kwake, akaniuliza kwa nini wewe uimbi? Kwa sababu alinisikia naimba pale, kuna beat ilikuwa imepigwa kwa naimba. Kwa nini uimbi? Nikamwambia bro, shida sitaki kuimba kwa sababu nikiimba kutokana na sauti yangu nzito na sound kama Burna Boy.
Acha.
Na sitaki watu waniambie nimetoka naimba kama Burna Boy. Umenielewa sijui? Nilikuwa sitaki hiyo watu kusema ah, unaona anaimba kama Burna Boy, sikuwa naitaka. Brother Dully akaniambia Burna Boy ni nani? Ni msanii mdogo? Nikamwambia ni msanii mkubwa. Anafanya makubwa duniani ndio. Sasa wewe unafananishwa na mtu anayejua, unakasirikaje?
Kabla hujaanza kuimba ili bezi, hujaanza kulitumia.
Akaniuliza wewe unakasirikaje au unaogopaje kufananishwa na mtu anayeweza?
Sema sio kweli.
Nikamwambia basi bro, kuanzia leo nitaifanyia kazi hilo jambo.
Kwa hiyo Dully ni mtu mmoja ambaye alikurudisha tena kwenye mstari.
Kabisa, kwa sababu kwenye upande wa kuimba sasa, kuongea tayari nilikuwa nazungumza tu lugha yangu kwa sauti yangu na vitu kama hivyo, na tayari nilikuwa na nyimbo ambazo sijamsikilizisha, hajui kama nimeziimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye akanifanya nipate nguvu zaidi ya kusema okay, no problem, mimi kuanzia sasa nitaimba tu. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.